Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa. Ni matumaini yangu kwamba uko mzima wa afya na Mungu aliye mbinguni amekulinda na kukufanya kuwa hai. Mshukuru Mungu hapo ulipo wakati huu ukiwa unapumua, kwa maana ni Mungu ameshikilia. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu mfalme, Baba wa milele, tunakuja mbele zako waja wako tukitaka kujifunza mambo kadhaa kutokana na kile ambacho umetuandikia kwa ujumbe muhimu katika maisha yetu. Tunajua tunapita katika dhama ambazo mambo mengi sana yanatuchochea kuondoka kwako, lakini tunashukuru kwa kuwa neema yako imezidi kutuvuta. Tunaomba Mungu utusamehe katika kila kosa na dhambi ambazo tumeendelea kuzitenda mbele za uso wako. Wakati huu mimi niliye mdogo, ninaomba unitumie kuwa chombo katika haya ambayo ninayanena Bwana, yawe yasiwe ni yangu, lakini yakawe ni maneno yako yatakayosikika katika masikio ya watoto wako wa kike na wa kiume. Tunasema asante Mungu kwa maana kupitia Roho yako Mtakatifu umeniwezesha kuyajua haya na unaniwezesha kuyanena haya. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo ndugu yangu na rafiki yangu mpendwa, tunapoangalia katika kitabu hiki cha Efeso sura ya 5 aya ya 8, ukienda pia katika kile kitabu cha Yohana sura ya 1 aya ya 5, Biblia pia inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huyu anayezungumziwa ni Yesu Kristo. Maana katika Efeso inasema ya kwamba zamani nyinyi mlikuwa giza, yani kabla ya wewe na mimi hatujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tulikuwa katika giza. Lakini habari njema ni kwamba tumeondolewa kutoka katika giza kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Na yeye aliyetuondoa katika giza kupitia yeye, yani ndani yake yeye huyu Kristo, ndimo ambapo tunapata kuwa na mwenendo au tunapata kuwa na nuru ambayo inatuwezesha kutembea katika njia za haki, lakini pia inawawezesha wengine kumuona Mungu au kumuona Yesu kupitia maisha yetu. Leo hii ninataka tuongee kidogo kuhusu tabia na mwenendo wa Mkristo. Tabia na mwenendo wa Mkristo inaweza ikakupa ukakasi kutaka kujua, lakini kama utapata kusikiliza kwa makini sana, unaweza kuelewa mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia. Mwenendo au tabia ni vitu ambavyo ni muhimu sana viwe katika maisha yetu, lakini hivi vitu hatuvizalishi sisi. Hatuvizalishi sisi kwa sababu sisi kimsingi hatuna uwezo wa kuzalisha chochote kile ambacho kinaweza kuwa ni chema machoni pa Mungu, bali yule Kristo aliye chanzo cha uhai wa maisha ya kila mwanadamu, yeye ndiye ambaye anazalisha tabia mpya ndani ya mtu mmoja mmoja. Sasa leo hii ndugu yangu, ninakuita ili mimi na wewe pamoja tuweze kujichunguza ili tuone kama hiyo nuru ambayo inazungumziwa, je, kweli hiyo nuru iko ndani yetu? Kwanza, tunapozungumzia tabia, tunazungumzia mwenendo. Na tabia inaweza kuwa na maana ya vitu viwili vinavyohusiana. Kimsingi inamaanisha kile ambacho mtu au mnyama au mmea hupenda kufanya. Sawa? Anapenda kukifanya kutokana na silika yake. Lakini binadamu anaweza kujijengea tabia kwa utashi wake. Yaani wewe mwanadamu unaweza kujijengea tabia kwa utashi wako. Sasa habari njema kwa wale waliompokea Kristo, wanakuwa na utashi wa Kristo. Kwa hiyo tabia inayozalishwa hapo si ya mtu, ni tabia ya Kristo aliye ndani ya mtu. Lakini nimezungumzia habari ya tabia ambayo ndani yake ndipo tunapata mwenendo. Mwenendo ni tabia za mtu kwa ujumla. Mwenendo wa mtu ndiyo tabia zake kwa ujumla wake. Hivi vitu ni muhimu sana kuweza kuviangalia kwa sababu tupo katika kipindi ambacho tunaona aidha vinywa vyetu vinaweza kukiri sana kwamba tumempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini cha kushangaza, tabia tulizo nazo hazimuhubiri huyo Yesu ambaye tunamkiri kwa kinywa.
Kwa kumbe kuna tabia ambazo mwana wa Mungu anapaswa awe nazo. Sawa? Kwa hiyo kuna tabia kisha kuna mwenendo wa tabia, au niseme mwenendo wa tabia za mtu katika kuwakilisha uhalisia wake ambao unamtambulisha kwenye jamii inayomzunguka. Mpaka hapo inakuwa tabia ndani yake imebeba vitu vingi ambavyo ndivyo inaleta ufahamu wa kumtambua mtu kwa tabia na mwenendo. Sijui kama umeelewa ndugu yangu. Yaani ninapozungumzia ya kwamba kuna tabia kisha mwenendo wa tabia yako. Yaani tabia yako eza ni mwizi, alafu kuna udhihirisho wa uwizi wako ambao ni mwenendo wa uwizi wa kila mara. Kwa hiyo hapo nasema huyu ana tabia ya uwizi kwa sababu tabia inaenda inaenda inakuwa na mwenendo. Kwa hiyo unaposema mwendelezo wa tabia za mtu katika uwakilishi, ninawakilisha uhalisia wake ambao unamtambulisha kwenye jamii inayomzunguka. Kwa hiyo utaona katika jamii wanakuzungumzia wewe ni mtu wa namna fulani, kwa sababu ni tabia yako ambayo imeshatengeneza mwenendo ambao unaendelea kufuatiliza ile tabia yako. Kwa hiyo ndio maana nasema mpaka hapo tayari inakuwa ni tabia yako ambayo imekaa ndani yako, na hiyo tabia ndiyo imebeba vitu vingi, na ndivyo ambavyo vinaleta ufahamu wa watu kukutambua kwamba wewe ni una tabia ile au wewe una mwenendo ule. Kwa mfano, mtu anaitwa mwizi kwa sababu ana tabia hiyo, na mwenendo wake yeye huyo mtu ni kuchukua mali ya mtu bila idhini, au kuchukua kwa kificho, au hata kujeruhi inapombidi ili tu kutimiza ile tabia yake. Kwa hiyo tabia yake ndiyo imezaa sifa ya kuitwa mwizi. Kwa hiyo naamini ndugu yangu mpendwa katika Kristo, mpaka hapa unaelewa vizuri na unaelewa vizuri au umeelewa vizuri sana kuhusiana na tabia na mwenendo. Kwa hiyo ni kwa nini nimesoma kwenye kile kitabu cha Efeso? Inawezekana tunasoma tu kwa sababu mchungaji alipokuwa anahubiri tuliandika tukaja kusoma, lakini hatujui ndani yake kuna nini haswa. Kwenye hichi kitabu cha Efeso sura ile ya 5 aya 8 inatukumbusha ya kwamba zamani sisi tulikuwa katika giza. Unapokuwa ndani ya Kristo usijisahau. Ndio maana Kristo anasema uhuru wenu mlio nao usije ukawa ni sababu, au uhuru mlio nao usiwachochee kufanya dhambi. Yaani kwa kuwa wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na kwa kuwa zamani ulikuwa unavuta sigara umeacha, ulikuwa unakunywa pombe umeacha, ulikuwa ni mwizi umeacha, sasa unaamini ya kwamba kwa kuwa umeweza hayo mambo kuacha, unajiamini kwamba hata jambo fulani linaweza kuliacha. Sikiliza, uko mbali na nuru. Uko mbali na nuru. Ukisoma vizuri kile kitabu cha Yohana, ndugu yangu mpendwa, utagundua neno linasema ya kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Huyu ni Yesu. Alikuja katika taifa lake, lakini wale walio wake walimkataa. Sasa usiweteke kwa kuwa upo ndani ya Kristo. Tambua kwamba hapo nyuma kabla ya Kristo ulikuwa una mwenendo fulani, lakini heri kwako kwa neema ya Mungu amekuvuta ndani ya mwana wake Yesu, amekubadilisha. Kwa hiyo ni lazima tujue ukili wa maneno uendane na tabia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Lakini kwa andiko hilo pia kuna wengi ambao wamezalisha matendo yao kutaka kumpata wokovu, wamezalisha matendo yao kutaka kuhesabiwa haki na Mungu. Biblia inasema ya kwamba hakuna mwenye mwili ambaye kwa nguvu zake anaweza kuhepa dhambi. Hakuna. Sikiliza, baada ya kukwambia haya machache, tunapaswa kujitafakari haswa kuhusu tabia na mwenendo wetu, kama kweli vinamdhihirisha Kristo katika jamii iliyotuzunguka. Kwa kweli Injili ambayo tumesikia ikihubiriwa mahali kwingi duniani imebeba makemeo, au niseme imebeba makatazo kadha wa kadha ambayo yanatusaidia kuiona njia njema. Kamwe hatupasi kusitiri makatazo hayo kwa kuhofia watu kuto kujiunga katika kusanyiko au kuto kujiunga katika kanisa.
Maana imefika pahali inawezekana pia wakati wachungaji wanapoona wimbi la upotoshwaji wa neno au watu wamekuwa na mienendo tofauti, kwa sababu wengine wanaangalia maslahi yao, wanashindwa kuweza kukemea ule mwenendo unaoonekana ndani ya kanisa la Mungu. Lakini Biblia iko wazi sana. Ukiingia katika Injili utagundua kuna makatazo na makemeo mengi sana ambayo hayo yanatudhihirishia njia njema ambayo tunapaswa kutenda au tunapaswa kutembea kama wana wa Mungu. Kwa hiyo hatupasi kuweza kusitiri Injili. Mimi nashangaa sana hata nikisemaga neno la acheni ufiraji, mtu mwingine anasema unaongea maneno mazito sana, lakini katika Biblia imeandikwa ufiraji ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapendezewi nayo. Hata katika ulimwengu huu wa leo tunaona jinsi ambavyo hata nchi mbalimbali zimeendelea kuadhimisha sera ambazo zinamlinda mtu ambaye anafanya au anaenda kinyume na maumbile. Haya mambo ukumbuke yalikuwepo pale Sodoma na Gomora. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu kitu kimoja. Katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, katika ile sura ya 3 na aya 16, yako maandiko hapa yanasema ya kwamba hivi: maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu. Ninasoma kwa tafsiri ya Biblia Habari Njema. Biblia inasema ni Kiswahili cha kisasa, sawa? Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu, yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuongoza watu waishi maisha adili. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ni tabia gani ambayo wewe uko nayo? Jamii yako ile iliyokuzunguka. Kama leo mimi ndugu yako katika Kristo ndapita katika mtaa wako, nikiuliza juu ya tabia yako, wataniambia wewe una tabia gani? Hebu tumuogope Mungu. Hebu tuache kufanya unafiki mbele za Mwenyezi Mungu. Katika kila ambalo tunalifanya chini ya jua hili, Mungu ana habari nalo. Wala usitafute kumpendezesha mwanadamu. Maana inawezekana hata kwenda kanisani ni kwa sababu ili tuonekane kwamba wewe ni hakika umempokea Yesu. Sikiliza, kama ndivyo ilivyo kwenye mindset yako, tambua hata huyo Yesu bado hauna. Yesu anasema hivi, njoeni enyi nyote mlioelemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Anayekupumzisha ndiye ambaye atakuinua baada ya kupumzika, na anapokuinua anakuinua na nguvu nyingine mpya. Na yeye anasema ya kwamba mimi si mwenye hasira. Na tunapojifunza kwake tunajifunza mengi sana. Ninapenda kusema maneno haya kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ambao una mwingiliano. Mtumishi mmoja amewahi kusema kipindi cha hatari zaidi katika maisha ya kiroho ni pale ambapo dhambi ya duniani inakuwa ni dhambi ya kanisa. Hebu katafakari vizuri, dhambi ya duniani ni ipi inakuwa ni dhambi ya kanisa? Zunguka, si tu kwa lengo la kuangalia vile ambavyo nakwambia, lakini zunguka, angalia jinsi ibilisi anavyochukua roho za watu. Katika makanisa yetu mbalimbali tunaona jinsi ambavyo mmomonyoko wa maadili ya Kikristo unazidi kuvunjika. Si kazi yangu mimi kumrekebisha mtu yeyote, lakini kile Mungu amenipa ni kukumbushana kama ndugu katika Kristo, kujua nini tunachopaswa kukifanya kwenye maisha yetu. Tuenende katika zile njia ambazo Kristo alianzisha, tutembee hizo, maana kama tukitembea kwenye hizo tutafika kwenye kile kilele ambacho ndicho Mungu anatamani mimi na wewe tuweze kukifuata. Nikitamani maswali, nikitamani kuendelea kujifunza na wewe sana hapa kwenye tabia na mwenendo. Hapa kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka tuweze kujua. Mungu anatamani uweze kujua kwamba pamoja na kwamba umepewa uwezo, umepewa mamlaka ya kutoa pepo, lakini uwezo wa kushinda dhambi si wa kwako, ni wa Yesu Kristo aliye ndani yako. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa. Ni swali tu ambalo nakuachia kwamba ni tabia